Ukikutana naye popote, ukimuuliza swali kuhusiana na umri wake atakujibu jibu moja tu, atakwambia ana umri chini ya miaka 17 na bado anasoma. Usitaki kumharibia masomo wala usiongee naye sana. Inawezekana tayari umeshafahamu nani ambaye anakwenda kuzungumza naye. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Nazungumza na msemaji mpya Tanzania. Ehe, ni kaimu ofisa habari na mawasiliano kutoka Azam FC, Bwana Hasheem Ibwe. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru.
Mbona unashukuru hapo umecheka?
Nimefurahi tu kukuona leo. Nimefurahi kwamba tunazungumza mara baada ya appointment mpya angalau kwa muda mfupi, so I am happy. Yeah.
Mapokezi umeonaje kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka?
Simba wamefurahi, Yanga wamefurahi, Azam wamefurahi zaidi. Ndio kitu ambacho nimekiona. Nimefurahi kuona pande zote zimekubaliana kwamba yes, Azam wana Hashim, Simba wana wakwao, Yanga wana wakwao. Kwenye nyakati kama hizi ambazo mpira wetu umebadilika, watu wanaweza kukuona shabiki sana na nini, lakini kwangu wamenichukulia positive, wamenipokea, wamenipa bashasha ambalo mtu yote angetegemea kulipata, lakini nimeona ni kitu kizuri. Yani binafsi nimefurahi na asanteni sana.
Kwa Azam FC una kaimu, lakini mapokezi yako yanaonekana kuwa ni makubwa sana. Wadau wengi wameonekana kuvutiwa zaidi na ujio wako, japo inawezekana ni kwa muda mfupi. Wewe kwako inakuwa ni faraja kiasi gani hii?
Kwangu ni nafikiri ndio kitu ambacho mtu yote anataka. Unajua mtoto anataka apendwe na baba na mama kwa wakati mmoja. Usiwe mtoto wa mama au mtoto wa baba. Mimi kwangu wazee wangu, wazazi wangu wote wawili wamenipokea kwa mikono miwili. Maana yake mashabiki wa timu zote, watu wa rika zote, watu wa kaliba tofauti tofauti, wachambuzi, watangazaji wa michezo nchi nzima, kila mtu amefurahishwa na hiki kitu. Nimeona kurasa ya Shafi anaamini kwamba tunahitaji vijana zaidi kupeleka ile gurudumu mbele, yes, na tuache alama ili vijana waendelee kuaminiwa. I am happy. Nimeona Manara, mtu ambaye amefanikiwa zaidi pengine kwenye eneo hili la usemaji, na watu wengine wengi wengi ambao tumezungumza nao, kina Ahmed Ally, Ali Kamwe, wote. Kwa hiyo kwangu inanifariji, inanionyesha kwamba njia ambayo tunakwenda ni nzuri, na nafikiri hichi kipindi changu hiki cha probation kwenye kumshikia Bwana Thabit Zakaria kitakuwa ni kipindi cha mafanikio sana. Kwa hiyo let's hope for the best.
Moja kati ya posti ya jana ambazo ziliwafurahisha wanamichezo wengi sana ni ile ya Ali Kamwe. Kuna aliweka pale ile picha ilivutia watu wengi, lakini pia maneno ambayo aliandika pale akasema, ninavyomfahamu ndugu yangu hapa kwenye kwa muda. Vipi uliona?
Mwambie mtu ambaye anaichukulia ile picha mzaha anijaribu afu aone. But ni kwanza ni picha ya muda mrefu. Nafikiri ni picha ya mwaka 2020 nilifanya kwenye Mahaba series na Mwijaku, ilikuwa kule Mikocheni. Walikuwa, mimi ni mwigizaji mzuri unajua, nilikuwa naenda kujaribu kutafuta, nilikuwa kwenye sini zangu yani nilikuwa na sini zangu kwa sababu 2019 tayari niko kazini.
Ulikuwa unajitafuta.
Kwa hiyo nilikuwa na sini zangu za mtu fulani smart anajaribu kumshauri kijana mwenzie kuhusu mambo fulani. Lakini sasa alipofika pale mganga kakimbia, nikamwambia nyinyi sikilizeni. Huko kumshauri mtu kitu hakuwezi kupendeza kama mimi kukaa hapa chini. Lete nipige cheketu cheketu mahepe, nikapiga. Lakini sio picha mbaya wala haimaanishi chochote. Nafikiri ni utani tu kwamba sasa karibu huko ambako tupo ndicho ambacho alikuwa amekimaanisha Ali Kamwe. Ahmed akaniambia wewe subiri kwanza nikushone, ni siku ukishafungwa ndo nitakwambia sasa karibu. Kwa hiyo nafurahi kuona wamenipokea wao vizuri. Na ile picha I know ni utani wa football kama ambavyo watu wengine wote wanafanya, na sio kitu ambacho naweza kuchukulia ni negative. Na namkumbusha na yeye kwamba baada ya hapa na picha yangu aliyoiposti, safari inayofuata
Naona kwake. Mbona hivi na maana gani?
Si ana mtoko? Si ana mtoko? Tupo hapa.
Bwana ukorofi huo.
Mimi sipo huko, mimi sitaki kwenda huko, but I wish them all the best, yeah.
Sawa, tukija kwa upande wa, unajua sasa hivi ukizungumzia watu wakisema Tanzania, soka la Tanzania, mtu anakuambia na wish kwa wachezaji, unatamani kucheza timu gani? Atakwambia katika timu tatu, yani yeye mwenyewe atakwambia tatu. Ukimuuliza zipi na zipi? Simba, Yanga, Azam. Kuhusu swala la mashabiki, muunganiko, tunaona Simba wana mashabiki wengi sana, Yanga wana mashabiki wengi sana, hata Azam tunatamani kuona mashabiki wengi sana. Pengine ujio wako kwa muda huu ambao utakuwepo kikaimu afisa habari na mawasiliano Azam FC, tutegemee nini kwa wana Azam?
Kwanza naomba nikwambie kitu. Unajua zamani watu walikuwa wanacheza mpira kwa sababu ya passion. Mtu anaenjoy kucheza mpira labda kwa kibarua chake, ndio maana unasikia mtu anacheza reli sijui Kigoma, mtu anacheza sijui Mwadui Shinyanga, mtu anacheza sijui Posta sijui wapi, umeelewa? Sijui ni kwa sababu ya vibarua vyao. Zamani mpira haukuwa na maslahi sana. Mpira wa sasa hivi, na uhakika mchezaji yoyote ambaye anatoka nje kuja hapa, wapo wachezaji wengi watakwambia anataka kucheza kwanza Azam FC. Hawezi kutajia Simba wala Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ni timu ambalo lenyewe lina uhakika, yani linalipa vizuri, wachezaji wanakaa pazuri, wanapanda basi zuri, wana uwanja mzuri wa mazoezi. Sasa unachagua nikacheze huku nyasi bandia au nikacheze huku kwenye nyasi za asili. Kuna gym nzuri, wanakula chakula kimepimwa na daktari. Umenielewa? Sijui daktari anawaambia too much nini mafuta don't. Umenielewa? Sijui daktari anaongea Kiingereza, chef on time, watu wanakula chakula saa 6:30, wana uhakika. Wakitoka hapo mazoezi, kocha anaongea Kiingereza kimenyooka tu muda wote, yani hamna kwikwi wala chafya. Kwa hiyo wachezaji wengi wanaokuja Tanzania ndoto yao kubwa ni kucheza Azam FC. Baada ya hapo ndo atakwambia okay, nataka kwenda Yanga kwa sababu wana watu wengi of course watajulikana, nataka kwenda Simba, wana watu wengi watajulikana. Lakini na uhakika ndoto ya kila ya mchezaji ambaye yuko hapa na ambaye hata yuko nje ya Tanzania anatamani kucheza Azam FC, na hata wachezaji wetu ambao wako kwenye timu tofauti tofauti za ligi kuu including hao ambao wako Simba na Yanga wanatamani kucheza Azam FC. Kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu, sio mchezaji tu, hata watu kufanya kazi management ya Azam FC wanatamani, watu kufanya kazi kama sehemu ya sub staffs wa Azam FC, hata kuwa chawa wa Azam FC watu wanatamani kufanya hivyo, mpaka chawa wanatamani kuwa Azam FC.
Jamani, hadi chawa.
Kwa hiyo kuwa na mashabiki wengi kwa hizi timu nyingine ni theory tu. Wapo mashabiki wengi pia ambao tunao wa Azam FC, na kama mnabisha mtawaona kwenye mechi na KMC, na kama mnataka kulithibitisha mtawaona kwenye mechi na Simba Sports tarehe 27. Tutakutana hapo kwa Mkapa, tutaonyeshana makali.
Tuje sasa katika mchezo wenu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC tarehe 21. Ukizungumza na Christina Mwagala anakuambia sasa hivi kila timu ambayo watakutana nayo basi wataondoka na alama zao tatu, kwa sababu wao ni wazee wa pira spana, pira mapato, pira VVIP, na wamesajili wachezaji VVIP, wengine laini za simu na wengine changanyikeni. Maandalizi yenu ya Azam FC yako vipi mpaka sasa?
Unajua sifa ya Azam FC sio kuongea sana, zaidi ni kufanya. Na tunaingia kwenye huu mchezo tukiwa tumetoka kupata ushindi dhidi ya Al Akhdar pale Chamazi, licha ya kwamba hatujafanikiwa kwenda mbele, kusonga mbele, lakini tulipata ushindi kwenye mchezo wetu wa mwisho ambao tulicheza hapa nyumbani, na ulipigwa mpira mkubwa sana ambao kila mtu aliona. Nikizungumza binafsi kuhusu KMC, kwanza ni timu ambayo tunaiheshimu, ni timu ambayo tunajua mara zote tukikutana nayo ni wapinzani wa kweli, wana wachezaji wazuri including baadhi ya wachezaji ambao walipita kwenye timu yetu ya Azam FC. Najua kwamba haitakuwa mechi rahisi. Sasa hayo mengine ya kuzungumzwa pembeni, mi naomba niyaache. Baada ya mechi tazungumza, kwa sababu Waswahili wanasema fanya kazi kimya kimya, alafu acha mafanikio yako yapige kelele. Kwa hiyo mimi baada ya mechi kumaliza tanyoa.
Tutarajie kuona pira ice cream, pira strawberry na mautamu utamu yote yanapatikana huko Azam. Tutarajie kuyaona haya.
Mwitikio wa mashabiki wetu nafikiri utawabusti sana wachezaji. Utapigwa mpira mkubwa pale uwanja wa Uhuru. Mechi ni tarehe 21. Awali ilikuwa iwe tarehe 22, lakini imerudishwa nyuma tarehe 21 kwa ajili ya kupisha timu ya taifa tarehe 22. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri sana. Tutakuwa na wakati mzuri sana, itakuwa mechi kali sana, itakuwa mechi nzuri. Natumaini wale ambao watakuja kwa ajili ya kuisupport Azam FC hawatapoteza muda wao bure, lakini tunawaalika pia na wale ambao tutakutana nao hivi karibuni waje waangalie, wasome kidogo, waone shule football inapigwaje, kwa sababu kuna mpira wa miguu na football. Azam FC siku hiyo watapiga football, watu wataenjoy.
Unacheza mpira wa miguu?
Football itapigwa football, yani ball itatembea, ball will roll, watu watacheza mpira wa miguu.
Sawa, tuambie kuhusiana pia na wachezaji ambao pengine wako majeruhi na huenda wakaukosa mchezo huu.
Yes, nadhani mpaka sasa mchezaji ambaye anaweza kukosa huo mchezo ni Pape Malick Ndoye, na tunasubiri assessment ya daktari baada ya vipimo vya Abdul Suleiman Sopu ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Al Akhdar kama mnakumbuka dakika ya pili. Wachezaji wengine ambao walipata majeraha madogo madogo, Idris Ilunga Mbombo, Dani Amoa, Prince Dube, wote wako vizuri na wamefanya session na mwalimu, na tunawategemea sana kwenye mchezo dhidi ya KMC na tunawategemea zaidi kwenye game na Simba. Nawaambia tu kwamba Prince Dube yupo Na mechi na KMC atacheza, lakini mechi ya Simba atakuwa ameshapona. Kwa hiyo ni swala la muda.
Sawa, nimesoma comments pia jana. Maana nilikuwa napitia pitia naangalia watu wameandika nini huku jamani kwa under 17. Wanakupenda sana watu. Hongera kwa hilo, lakini pia nikaona watu wakawa wanajiuliza sana. Bwana huyu tutaendelea kumuona Azam TV au itakuwaje huyu bwana? Hebu kwa kupitia Mpenja TV wape majibu.
Ni mimi sijaacha kazi yangu ambayo naifanya asilia ya kuripoti, kutangaza, kunakilisha sauti wala chochote. Mimi bado ni mwajiriwa wa Azam TV, Azam Media. Kwenye boli wataendelea kunisikia, ijapo sasa hivi nitajiweka pembeni kidogo, hususan kwenye mechi hizi zinazohusu Azam FC kwa ajili ya mgongano wa maslahi mpaka miezi hii miwili na wiki moja itakapomalizika. Klabu sasa itakapokuwa kwenye utulivu na afisa habari akawa yuko kazini, mimi nitarudi huko sasa kuendelea kusherehesha, kupiga ni yule yule au ni nini, ni vile vitu vidogo vidogo, lakini mambo ya utu na utulivu.
Mambo ya utu na utulivu.
Kwa hiyo watu wasihofie, mimi bado nipo, nitaendelea kutangaza kabumbu, mimi bado nipo, nitaendelea kuwachambulia mpira, mimi bado nipo, nitaendelea kufanya kila kitu ambacho walikuwa wamezoea kuniona kwenye hii nyumba, na wasinichoke, naomba tu wanisupport. Na ndio maana mwanzo nilisema kwamba Simba wamefurahi, Yanga wamefurahi, lakini Azam wamefurahi zaidi. Kwa hiyo kila mtu amefurahi kwa nafasi yake. Hata maafisa habari wengine wamenipigia, Mwagala amenikaribisha, nimeona kwenye kundi la maafisa habari wa ligi kuu, nimeona Hassan wa Polisi Tanzania na wengine wote, kila mmoja kwa nafasi yake, Mwafulango, mwalimu wangu Masau Bwire, kila mtu amefurahi, Tobias Kifaru, yani kwamba Hasheem welcome on board, na tunahisi ulitakiwa kuwa hapa, lakini muda wangu utakapomalizika I'll be back on duty na wataniona. Kipindi hiki kusema kweli, penye nyeupe nitakwambia nyeupe, kwenye nyeusi nitakwambia nyeusi. Yes.
Sawa, tarehe 23 mwezi huu tunakwenda kushuhudia Kariakoo Derby, ligi kuu ya NBC, Yanga na Simba. Na katika comments pia niliona watu wakasema, da, mchezi kama tutamisi sana ujue kwenye kutangaza hii. Vipi unaitizama hiyo game?
Wacheze mechi yao washinde. Mimi nafikiri kila mmoja ana timu nzuri kwa nafasi yake. Tutaona mechi yao itaisha vipi. Ukiniuliza always, derby ya Kariakoo imekuwa ni classic match kuiona. Hawezi kubashiri kuwa wapi. Kwa hiyo waulizane, alafu nikishakutana nao mimi nayo watanijibu, wataniambia walikoiweka.
Na baada ya Kariakoo Derby utakutana na Simba. Kati huo sasa Simba kama atakuwa ameondoka kule akiwa yuko vizuri, basi atakuja kuendeleza ubabe kwa Azam FC. Lakini kama atakuwa ameondoka ndivyo sivyo kule, atakuja kumalizia machungu yake kwa Azam FC tarehe 27 hiyo.
Sawa, mimi nipo nawasubiri. Tarehe 27. Leo tarehe 20, tarehe 19.
Tarehe 19.
Tarehe 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tunazungumza siku 8 kutoka leo. Wiki moja na siku hii. Mimi nasubiri.
Kumbuka Ahmed kakwambia atakukaribisha baada ya hiyo game.
Mimi niko hapa nasubiri.
Sawa, kama una lolote la kuweza kuambia wana Azam FC.
Mashabiki wa Azam FC, kwanza nashukuru kwa namna ambavyo wamenipokea. Support yao imekuwa kubwa ndani ya muda mchache tu, nafikiri saa takriban 26 ambazo nimetambulishwa kama kaimu afisa habari kwa muda huu ambao umetajwa. Nawaambia kwamba sio kazi rahisi kuinyanyua timu kwa upande wa mashabiki kama ambavyo wanadhani pengine iko. Kwa hiyo huu ni wakati wa kuwa na mshikamano, huu ni wakati wa kujitoa kwa ajili ya timu, huu ni wakati wa kuisimamia timu kweli, kuipambania, na tutawaonyesha kwamba sisi ni kina nani, tuna timu ya vipi kwa upande wa mashabiki, kuanzia mchezo wa tarehe 21 KMC pale uwanja wa Uhuru na tarehe 27 dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu ndio michezo ambayo inazungumzwa zaidi kuelekea kufunga mwezi wa 10. Baada ya hapo tutakutana sasa kwenye maeneo mbalimbali kuzungumza na mashabiki, kujua ni kitu gani wanakitaka. Tutakutana maeneo tofauti tofauti na viongozi ili kumobilize, kwa sababu inawezekana ukaona labda pengine watu hawapo, kumbe wapo ila wamejiweka nyuma nyuma. Sasa tunataka tuwatoe huko walipo waje uwanjani kwa ajili ya timu yao, na mwisho wa siku wawe sehemu ya timu ya ushindi. Azam FC ina mashabiki wengi, ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi Tanzania.
Mara pap Hasheem Ibwe anakuwa ni afisa habari na mawasiliano na Azam FC wa muda wote. Bwana Thabiti Zakaria Zaka za kazi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Vipi, utakuwa uko tayari?
Hata hivyo unajua watu wanachanganya kitu. Thabit Zakaria ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC. Kusemea timu ni yeye alisema kwamba hii inaweza kuifanya. Kwa Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye amepoteza nafasi yake. Ni wakati huu ambako yuko probation tu ya shirikisho, itakapomalizika atarudi mzigoni, hata nikuta tampa kijiti chake, mimi nitarudi kwenye majukumu yangu kawaida. Allahu yaalam.
Yaani ndio tunasema ni kwa mfano sasa. Yes, anakuwa bosi alafu unafuata wewe sasa.
Hiyo hamna hiyo. Ni bosi tangu hapo. Kwa hiyo ni kwa wakati huu tukae kwenye huo msingi hapo. Tuko hapo. Ila na uhakika kwa kipindi hiki ambacho nipo, mashabiki wa Azam FC wataenjoy na wapenzi wa soka nchi nzima.
Umeweza kumsikia Kaimu afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe ameweza kuzungumza hapo kuhusiana na timu yake ya Azam FC. Ameteuliwa jana na leo umeona kaanza kazi. Ulianza jana ile ile?
Jana effective immediately, yes. Yeah.
Kaanza jana hiyo hiyo na leo mambo yako moto namna hii. Mnaona Christina Mwagala anakwenda kukutana naye na baada ya hapo Simba Sports Club. Mambo tutakwenda kuyashuhudia huko. Yote kwa yote tumempongeza kwa kazi nzuri na wengi tumeona wamependa ujio wake. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na ofisi za TTCL. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.